Mabagu nani tena huyu? Alo? Baba Edwin. Unamuulizia mama Edwin hujamuona kwako siku tatu? Ko mama Edwin alikuambia akiwa hajarudi hizo siku tatu ndo atakuwa kwangu, au niulize mimi ndo nitajua penye alipo? Au wewe unahisi mimi ni mlinzi wa mama au mtaa? Sasa unavyoniuliza mimi habari za mama Edwin kupotea, mimi ni polisi? Au ni mtu mimi wa kamera ya mtaa ndo napigaga picha anavyokuwa anatoka hapo ili nitajua hizo siku tatu yuko wapi? Mabako, ndio maana mama Edwin aliniambia nisikuambie wewe mzee. Una mambo ya ajabu. Ndio maana aliniambia kwamba nisikuambie kwamba ataenda kulala kwa nanili kwa mzee wa kanisa siku tatu. Sababu unauliza uliza mno. Amelala kwa mzee wa kanisa pale siku tatu, wako wana maombi. Aliniambia nikae kimya. Maana ungeingilia tu upako wao. Najua ana maombi ya siku tatu kwa mzee wa kanisa pale, anaombea ndoa yake. Si ndoa yako na wewe na yeye anaombea. Sio kanisani, hawaombei kanisani. Kuna kagesti ka jirani karibu na kwako pale kwa juu. Kama unaenda nani sokoni, kuna kagesti wapo pale ndo wanafanyia maombi yao ya siku tatu. Ila uache mdomo na usijue kama nimekuambia, maana aliniambia nisikuambie una mdomo. Sasa wewe wako ujue kama nimekuambia. Mzee wa kanisa gani umjui Mwaitwalile wewe? Mwaitwalile na mama Edwin wako kwenye maombi ya siku tatu wamefunga kwenye yako kagesti ka hapo juu, hawafanyi kanisani, ni maombi ya watu wawili. Se. Usiende, usijue kama nimekuambia, akirudi ndo umwambiage, ila usijue kama nimekuambia. Watu wanafanya maombi, waache, wanajiweka karibu na wokovu.